Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya dua, dhikiri na nyiradi mbalimbali, leo tumekutana kufahamishana mawili matatu ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu ambacho ni Qur'ani. Katika madarasa yaliyotangulia tulizungumzia Surati Qadr ambayo tukaelezea kwenye upande wa faida mbalimbali, na leo bado tuko katika hiyo Surati Qadr. Surati Qadr ina faida nyingi mno kama tulivyoona. Pia kwa wale ambao wanachukizana kama awali tulivyotangulia katika kipindi kilichopita, leo nitagusia kidogo. Ikitokea kwamba watu wanachukizana au hawaelewani, hasa ukitaka mmoja wapo aingize mapenzi baina yao, au wewe pembeni ukitaka wapendane, basi chukua maji yasomee Surati Qadr, au chukua juisi, au chukua soda, au chukua chakula kisomee Surati Qadr mara 70, utie manuizi afu wape wale, basi Mwenyezi Mungu atatia mapenzi baina yao, watapendana na wataelewana, na wewe mwenyewe utafurahi na kuenjoy. Leo tunaendelea pia katika hii Surati Qadr. Surati Qadr ina faida nyingi. Miongoni mwa faida, ukipata kitu chochote kipya, ima Mungu amekuruzuku gari au amekuruzuku usafiri, bimaana beskeli, pikipiki na kadhalika, au umeruzukiwa nyumba au kiwanja, basi ili udumu nacho na kisihusudiwe, kisifanyiwe sihiri na hasadi mbalimbali, kisomee Surati Qadr mara 121. Fanya hivyo, utakuja kunishukuru ndugu yangu, kwa sababu sasa hivi ubaya umekuwa ni mwingi na walimwengu wamekuwa ni wabaya zaidi. Kwa hivyo tunaishi na watu si tunaona ni wazuri, kumbe wengine sio wazuri. Hasa hebu kifanyie kinga na hifadhi na stara kwa Mwenyezi Mungu hicho kitu Mungu alichokuruzuku, sababu Mtume mwenyewe anasema kwamba neema huwa zinahusudiwa. Hasa kinachotakikana ni kuzikinga na kuzihifadhi neema alizoturuzuku Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno yake matukufu. Haya, vile vile leo nitaelezea kwenye upande wa mtu kujikinga, wewe kama wewe kujikinga dhidi ya wanga, wachawi, mashetani, majini, hasadi, mikosi, yani mabalaa mbalimbali kwa kutumia hiyo Surati Qadr. Utafanya vipi? Na kushauri na kukusisitiza sana na kukuomba sana, tumia Surati Qadr kwa utaratibu ufuatao. Kila asubuhi unaisoma Surati Qadr mara 121. Subhanallah, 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 subhana man ghabara alwujudu binuri tahiyata. Ni kwamba ukifanya utaratibu huu utakuja kustaajabu wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi, atakupa stara, atakupa hifadhi, atakupa na kinga dhidi ya wabaya, maadui, shari zote zinazofanywa na majini, mashetani, mahasidi, wafitini, zote Mwenyezi Mungu atakuepusha nazo na atakukinga nazo. Utabaki unastaajabu watu wengine wakilalamika, lakini wewe uko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo na wewe nakushauri na kukusisitiza, tumia Suratul Qadr, utafaidika kwa mengi sana na utastirika na kuhifadhika kwa mengi sana. Suratul Qadr inaonekana ni ndogo, lakini utendaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo utakapojikita katika Kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Qadr, kinachotakikana ni kimoja tu, kujitahidi kuondosha uvivu. Kinachotufelisha sisi ni uvivu. Laiti tukipambana na kujikita na kujivua ili gagaziko la uvivu, basi mambo mengi yatatuendea uzuri. Kwa hiyo nakushauri na kusisitiza wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, ujitahidi kupambana na uvivu, kuondosha, ili uweze kuingia katika utendaji. Ndani yake utaona hizo faida ambazo tumezielezea. Kwa ndugu zangu, msikuchoshe. Maneno yaliyo mazuri ni yale mafupi yenye kueleweka. Kwa kufikia hapa ni kuage, tutaonana na kukutana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.